Kwanza kabisa nianze kumshukuru Mungu muweza wa vyote kwa kunijalia uhai na afya njema. Naamini bila uwezo wake Mungu, leo hii mimi wala nisingeweza kuwa nanyi ndugu wasikilizaji wa Kapaka TV. Pia nina kila sababu ya kuwajulia hali ndugu wasikilizaji wa simulizi hii ya kusisimua ya bibi yangu alinichukua msukule. Na kama kuna wale ambao watakuwa wanasumbuliwa na matatizo ya hapa na pale, namuomba Mungu awaondoshe matatizo ya namna hiyo. Kwa majina naitwa Ramadhani Yahaya, ni muandaaji na muendeshaji wa simulizi hii. Naomba tuwe sote. Kwa wale wasikilizaji wapya, sehemu iliyopita ya simulizi hii tuliishia pale sauti ya Bi Fikirini iliyokuwa ikisikika chumbani kwa Fikirini ikisemeshana na Fikirini. Sasa endelea. Sauti ya Bi Fikirini inayosikika chumbani ikisemeshana na Fikirini inakoma kusikika. Kukoma kusikika kwa sauti ya Bi Fikirini inafanya Fikirini asimame wima huku akipepesuka. Fikirini anaufuata mlango kwa mwendo wa kupepesuka huku macho yake akiyatazamisha hapa na pale. Kweli Fikirini baada ya kuufikia mlango, papo hapo mkono wake wa kulia anaushikisha kwenye kitasa cha mlango huku macho yake akiyatazamisha sakafuni. Punde Fikirini anakinyonga kitasa cha mlango huku macho yake akiendelea kuyatazamisha sakafuni. Hapana, Fikirini zoezi lake la kutaka kuufungua mlango linashindwa kufanikiwa. Fikirini anauondosha mkono wake kwenye kitasa huku akipiga kelele mfululizo. Fikirini, nahisi akili yako inakuongopea mno. Sauti nzito ya kiume inasikika chumbani kwa Fikirini ikitamka kwa sauti ya kupaa kufuru. Unahisi akili yangu inaniongopea? Fikirini anatupa swali huku akijikarisha kitako sakafuni. Ndiyo. Kwani wewe ni nani? Fikirini anatupa swali. Fikirini, usiwe na haraka ya kuhitaji kunifahamu. Kwa nini? Matendo yangu ndiyo yatakayokufanya wewe unifahamu mimi. Sauti inasikika chumbani kwa Fikirini ikitamka kwa sauti ya chini kiasi. Hapana, nashindwa kukuelewa. Unashindwa kunielewa? Ndiyo, nashindwa kukuelewa. Unashindwa kunielewa kinamna gani? Tafadhali, sihitaji kuisikia sauti yako. Fikirini anatamka huku akionyesha hali ya kutaka kusimama wima. Sauti inayosikika chumbani ikisemeshana na Fikirini inakoma kusikika. Kukoma kusikika kwa sauti iliyokuwa ikisemeshana na Fikirini kinamna fulani imemwacha njia panda Fikirini. Fikirini anasimama wima huku akionyesha hali fulani ya wasiwasi. Punde Fikirini anarudi kitandani huku macho yake akiyatazamisha dirishani. Nashindwa kuyaelewa haya mambo, Fikirini anatamka kwa sauti ya kivivu mno huku akijikarisha kitako kitandani. Fikirini, hupaswi kutamka hivyo. Sauti mchanganyiko zinasikika chumbani kwa Fikirini zikitamka kwa sauti ya chini kupita kiasi. Kwa nini? Unahoji kwa nini? Ndiyo, Fikirini anajibu huku akisimama wima. Sauti mchanganyiko zinazosikika chumbani zikisemeshana na Fikirini zinakoma kusikika.
Kukoma kusikika kwa sauti zilizokuwa zikisemeshana na Fikirini zinamfanya Fikirini arudie tena kujikarisha kitako kitandani. Kweli, baada ya muda mfupi kupita, kimazingara mlango wa chumba cha Fikirini unafunguliwa. Fikirini anashindwa kutambua ni mtu gani aliyeufungua mlango, hali ya kwamba mlango umefungwa na funguo. Ghafla chumbani kwa Fikirini zinasikika sauti za viumbe walioshindwa kuonekana. Sauti zinazosikika chumbani kwa Fikirini kimazingara zinafanya mlango ufungwe na mtu asiyeonekana. Haya niyaonayo ni ndoto au? Fikirini anatupa swali huku akiema kwa kasi kufuru. Mtwana, hilo sio swali la kuuliza. Sauti nzito inasikika chumbani kwa Fikirini ikitamka kwa sauti ya chini kiasi. Nini ulichokimaanisha? Unahoji nini nilichokimaanisha? Ndiyo. Hapana, hakuna nilichokimaanisha. Una uhakika na unachokitamka? Ndiyo. Kweli. Sauti inasikika chumbani kwa Fikirini ikitupa swali kwa sauti ya chini kupita kiasi. Ndiyo. Fikirini anajibu, na papo hapo kimazingara anapigwa makofi matatu ya mgongo na mtu anayeshindwa kumuona kwa macho. Ndugu mpenzi msikilizaji wa simulizi hii pendwa ya kusisimua, huu ndio mwanzo wa kisa hiki cha kusisimua. Naomba tukutane tena kipindi kijacho kwenye mwendelezo wa kisa hiki. Asante.